Alasiri hii karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na tuanze na suala hili ambalo linafungamana na idara ya mahakama, ambapo idara ya mahakama ikiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome imezindua mfumo wa uwasilishaji wa kesi wa dijitali katika mahakama zote nchini, wakilenga kumaliza vizuizi vya mazingira ili Wakenya wote kupata huduma hii kwa urahisi. Hatua hii sasa inachangia jinsi wananchi wanavyoweza kuwasilisha kesi mahakamani na hata kufuatilia mwenendo wa mahakama. Jaji mstaafu David Maraga alianzisha mradi huu mnamo mwaka 2020 baada ya mahakama kuathirika pakubwa na janga la korona kuzuia operesheni za mahakama. Baadaye majaribio ya mfumo huo ulianza mwaka 2023 katika kaunti 7 mpaka sasa utakapotekelezwa nchini kote.
Public service, performance and delivery management.
ODPP, who is on behalf of the Republic. So with that, I have added the
High Court, the CS Moses Kuria, kindly allow me to write on the protocol.
In every Huduma Center, we are going to have an enclosed room for judiciary so that somebody can feel free to file their cases in complete privacy.
The nationwide launch of e-filing is a critical component of our broader effort to leverage technology for a more efficient justice system. This system, as you have seen it from the demonstration, simplifies case filing, case tracking. From the comfort of my smartphone, I can be able to tell what is happening in every court station in Kenya.
Na kiongozi wa wachache katika bunge la